Jina langu naitwa Alikandra Respikings. Wakati wa mvua ilipoanza kunyesha, niliingia ndani na watoto wangu, upepo ukaanza kuvuma. Muda kidogo nikawakusanya watoto wangu wote, tukaingia katikati ya nyumba. Nilipoingia katikati ya nyumba, watoto wakataka kukimbia, nikawashika wote nikakumbatia nao. Baadaye nikaanza kuomba sala. Nilipoanza kuomba sala, watoto wakataka kukimbia, ikabidi wote niwakumbatie. Niangalia nje kwa jirani nikakuta, yani sikuweza kupata upeo wa kupaona. Niliposimama baadaye nikatafuta vinguo, nikakimbia, nikatafuta taulo, mashuka. Nikasema nikina tufanye nini, tukimbie. Tukakimbia kwa jirani. Nikafika kwa jirani na anguka, jirani ananishika, alikuwa mwanamke. Baadaye akanitafutia nguo, wengine wakakimbia, akaniletea chai nikaanza kunywa. Kwa hiyo mwili wangu wote ulikuwa unatetemeka. Na majirani baadaye mvua ilipokatika, majirani waliwahi kukusanyika hapa kwenye uwanjani mbele, wakatuhoji, alafu baadaye wakatusaidia. Basi wakatuletea vitu tukakaa pale ndani, wakuleta chakula wakatusaidia. Mpaka sasa niko hapa nilipo, ila macho bado yananisumbua na kichwani huku sijui kuna nini. Najisikia naumia umia, alafu na mwili bado haujatulia.
Mimi naitwa Mwalimu Lambert Ruta Tibaigana, ni mwalimu mstaafu. Hapa ni kwetu Buganguzi. Jana majira ya saa 8 mvua iliibuka ghafla, ikawa na upepo mkali sana. Kwenye shamba langu hili migomba 96 imeanguka, na bahati mbaya ndizi nyingi zilikuwa premature, lakini kwa majirani hata nyumba na paa zimezuka. Kwa kweli imeleta madhara makubwa sana katika mazingira yetu.
Ninaitwa Mwalimu Nyanguruki Bahati, ni mkuu wa shule hii ya Lukindo Sekondari. Jana kulitokea mvua nyepesi ambayo ilikuwa imeambatana na upepo mkali. Ilikuwa ni yapata saa 7 na dakika 26, na mvua hiyo au upepo huo mkali ulisababisha kuezuka kwa bati tunayoitazama ya shule yetu, na kwa kweli ilileta tafulani kubwa kwa wanafunzi. Wanafunzi wote walibidi wakimbie kutafuta msaada maeneo ya nje, lakini kwa msaada wa walimu wote pia tulisaidia sana kuweza kuwarudisha kwenye madarasa ambayo yalikuwa yako salama. Lakini bahati mbaya sana darasa letu moja liliweza kuezuliwa kabisa na kusababisha adha kubwa kwa wanafunzi. Tumejaribu kufanya jitihada walau za kuokoa ili wanafunzi waweze kuendelea na utaratibu, kwa sababu tayari shule bado inaendelea. Tumeweza kuwaweka kwenye chumba cha dharura ambacho ni chumba cha maabara kipo kinajengwa. Kwa hiyo tumewaweka kule, wataendelea na masomo kwa muda wakati utaratibu unafanywa na utawala.